Wal jamaa المعتقد الصحيح في أركان الإيمان الستة، itikadi sahihi katika nguzo za imani sita. Qala Sheikh rahimahullah, wa min jumlati i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa, ni katika jumla itikadi za ahli sunnati wal jamaa, al-imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal ba'thi ba'da al-mauti wal imanu bil qadar. Katika jumla ya itikadi ya ahli sunna wal jamaa kumwamini Allah na kuamini malaika wake na kuamini vitabu vyake na kuamini mitume wake na kuamini kufufuliwa baada ya kufa, pia na kuamini qadar, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni nguzo za imani sita, ni lazima kila Muislamu aamini. Kumwamini Allah, kuamini malaika wake, kuamini vitabu vyake, kuamini mitume wake na kuamini kufufuliwa, kwamba kuna kufufuliwa baada ya kufa, pia na kuamini qadar, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba kila lililopita na kila linalokuja na kila litakalokuja na kila liliopo, yote ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Sheikh rahimahullah anaanza kuelezea nguzo moja baada ya nyingine katika nguzo hizi za imani sita ambazo kila Muislamu anawajibika kuziamini na kuzijua. Qala fal-imanu billah, kumwamini Allah, yatadhammanu al-iqrara bitawhidi ar-rububiyyah wal-uluhiyya wal-asma'i was-sifat wa qad taqaddama bayanu dhalik. Hii kumwamini Allah inakusanya kukiri tauhidi rububiyya na tauhidi uluhiyya, zote aksamu mbili kuzikiri, na pia tauhidi al-asma'i was-sifat, kukiri majina yake na sifa zake tukufu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qad taqaddama bayanu dhalik, umetangulia uwazi wa hayo. Idhan kumwamini Allah inakusanya kuamini na kukiri tauhidur rububiyya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji wa kila kitu, lakini pia kuamini na kukiri tauhidul uluhiyya, kwamba Allah ndiye mstahiki wa kuabudiwa pekee, la sharika lah, na kukiri majina yake mazuri na sifa zake tukufu. Ba wal imanu bil malaika, kuamini malaika. Yakunu bitasdiqi biwujudihim, kuamini malaika kunakuwa kwa kuamini uwepo wao, kwamba malaika wa Allah wapo. Yakunu bitasdiqi biwujudihim, inakuwa ni kwa kusadiki uwepo wao malaika hao. Wama dhukira lana min asmaihim dhukira lana min a'malihim, na wale ambao tumetajiwa majina yao. Wama dhukira lana min a'malihim, na zile amali zao tulizotajiwa. Kuna malaika wametajwa majina yao na kazi zao walizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ameamini mtume yaliyoteremshwa kwake kutokana na Mola wake, na waumini pia wameamini. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, kila mmoja amemwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Wa qala ta'ala, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin. Si wema kuelekeza nyuso zenu upande wa mashariki na magharibi, lakini wema ni mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho na kuamini malaika na kuamini vitabu na mitume. Nguzo tano za imani zote zimetajwa katika aya hii. Walakinna albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaika wal kitabi wan nabiyyin.
Nguzo ya sita imetajwa katika aya nyingine za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi sahihi Muslim min hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu at-tawil fi suali Jibril lin-nabiy Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anil iman. Katika sahihi Muslim kutokana na hadithi ya Umar bin Khattab ndefu katika kuuliza Jibril. Jibril alivyokuja katika majlisi ya Mtume sallam akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anil iman, kuhusu imani. Mal iman, nini imani? Qala sallallahu alaihi wasallam, al-imanu an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Imani ni kumwamini Allah na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na kuamini siku ya mwisho na kuamini qadar, khairi zake na shari zake. Lolote la khairi linalotokea ni kwa makadirio ya Allah, lolote la shari linalotokea ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndio nguzo sita za imani. Hizi ni nguzo sita za imani ambazo kila Muislamu anatakiwa azijue. Kuna klipu ilitokea humo katika mitandao. Kuna mwandishi mmoja atembea barabarani auliza Waislamu katika nchi za Kiarabu, auliza Waislamu, wajua nguzo za imani? Ndio nazijua. Nini? Swala, zaka. Nguzo za imani, nakwambia nguzo za imani si nguzo za Uislamu. Ndio najua. Saumu. Haya, Waislamu hao, Waislamu wamezaliwa ni Waislamu, hawajui nguzo za imani. Ataja sala, nguzo za Uislamu,